Muujiza gani mkubwa ambao wewe unatamani kuuona kupitia mkutano huu?
Kama kilema kutembea na biti zingine ndogo ndogo mpaka biti kubwa.
Au sio? Biti gani kubwa unaikubali sana kwenye miujiza ushai kuiona?
Kama kilema akitembea. Hizo ndo biti ambazo mtu unaweza ukazifanya mwingine akakuelewa.
Sasa nimeamua kupita mtaani na kuzungumza na wakazi wa Dar es Salaam namna ambavyo wamejipanga kuhudhuria hii mikutano sita ya Injili hapa Dar es Salaam. Nataka tupige story na vijana ambao tanao hapa. E bana bro, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Uko poa?
Safi.
Wanakuita nani?
Yusufu mwanangu.
E bana Yusufu, umeona ile mabango yameandikwa imani, upendo, miujiza?
Yeah.
Wewe umejipangaje kuhudhuria?
Ah, mimi nitahudhuria kwa sababu hapa ndio ofisini kwangu. Mungu ajalie tu niwe mzima, mambo yatakuwa sawa.
Unawaambia nini majamaa kibao ambao wanakutazama sasa hivi?
Naomba wote tushiriki. Tushiriki kuangalia mkutano, tuangalie unaweza kutuletea manufaa kwa vijana. Si unajua vijana wengine wavuta bange, wengine wanavuta unga, kwa hiyo unaweza ukaombewa mambo yakawa fresh yani.
Jangwani hapo kunafanyika mkutano mmoja hivi unaitwa Imani, Upendo na Miujiza. Umeshakutana na mabango?
Mengi tu, sehemu nyingi tofauti tofauti.
Umeelewa vipi yani?
Nataka nione miujiza.
Unataka uone miujiza mzee? Muujiza gani mkubwa ambao wewe unatamani kuuona kupitia mkutano huu?
Kama kilema kutembea na biti zingine ndogo ndogo mpaka biti kubwa.
Au sio? Biti gani kubwa unaikubali sana kwenye miujiza ushai kuiona?
Kama kilema akitembea. Hizo ndo biti ambazo mtu unaweza ukazifanya mwingine akakuelewa.
Wewe mwenyewe unahitaji maombi.
Mimi siwezi kuhitaji maombi, mimi Muislamu. Sema kama watanionyesha miujiza nitabadilisha dini.
Wakikuonyesha miujiza utabadilisha dini. Si umeona ile mabango yameandikwa imani, upendo, miujiza? Wewe ulivyoona ulielewa nini?
Miujiza ambayo inatokana na watumishi wa Mungu wenyewe na sisi wenyewe ambao tuna imani kubwa. Kama unamwamini Mungu, unamtumaini Mungu, yani ndio maana yake ile. Nahamasisha, yani Wakristo yani wanahamasishwa mwanadamu yoyote, awe Muislamu, Kristo, anaruhusiwa kufika.
Kwa hiyo unawaambia nini wanawake ambao wanakutazama, wamama wa Dar es Salaam, wasichana?
Waje kwa wingi tu kuhudhuria, itawasaidia sana kiimani na kumtukuza Mungu na kuamini pia.
Okay. Asante.
Amin.